Basi bana, hakuna namna, kilichobaki ni mimi na wewe kuenjoy na tumpe siku chache sana wa kuitwa Tiffah Dangote kwenye industry, hasa hasa kwenye mziki huko nafikiri. Licha ya kwamba bana babake mzazi alikataa kata kata kabisa kwamba mimi bana siamini kabisa kumuona Tiffah Dangote akifanya mziki, lakini kwa sababu tuliambiwa maji hufuata mkondo na Zari the Boss Lady amekuwa na upiga mwingi kuhakikisha hii talent inafanya kazi, hakuna namna. Kwenye hili bana, mimi inabidi unisikilize pia kwa umakini sana, kwa sababu Zari ameendelea kupambana kiukweli na ameendelea kushare na sisi kipaji cha mwanae kutokea huko South Africa. Na of course yeye ndiye amekuwa na post kwenye Instagram ya Tiffah namna ambavyo Tiffah anaonyesha uwezo wake, especially kwenye kudance music, lakini pia performance zake kali za hapa na pale. Jana kupitia Instagram ya Tiffah Dangote kuna neno limeandikwa pale kwenye hii video ambayo Zari ameiposti. Kama umepita pale utaona kuna kitu kimeandikwa Future Entertainer. Huyu ni Tiffah Dangote. Sasa kumbe nini bana bana, kwa maana ya kwamba huyu ni mburudishaji wa hivi karibuni yani. Jamani, of course kwa hili nafikiri kuna namna kama Zari bana ameshindwa kufuata kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza, lakini pia nimekuja kugundua kwamba kwa sababu tuliambiwa kila mtu huvutia kwake, unafahamu pia kama Zari the Boss Lady amewahi kufanya muziki. Kwa hiyo mimi sidhani pia kama Tiffah Dangote anaweza kulikwepa hili. Zari the Boss Lady bana amewahi kufanya music sana tu. Kwa wale ambao mmewahi kupata nafasi ya kutazama video za Zari the Boss Lady, hiyo time bana akiwa zake UG huko, mtakuwa mnanielewa uzuri kabisa, kwa sababu ziko baadhi ya video zake mpaka leo hata Instagramuni, wapi ma YouTubeuni huko unaweza ukapata nafasi ya kuzitazama ukaona hiyo time Zari the Boss Lady bana anapambana na ma microphone studio, ana shoot na mavideo yake na vitu kama hizo hapo. Zari bana alikuwa msanii ila kupata nafasi tu ya kutoboa, kwa sababu kibongobongo ingi hatukumfahamu kama msanii, si tulimfahamu tu kama mwanamke fulani hivi maarufu, mjasiriamali, mambo mengi, beautiful baby na vitu kama hizo hapo. Lakini Zari amewahi kufanya muziki bana, ila hakufikia dream. Sasa inawezekana kabisa bana zile ndoto zake Zari akatamani kuona Tiffah Dangote anazimaliza na kuzikamilisha vizuri tu. Lakini kumbuka pia kwamba hii ndio time ambayo babake mzazi Diamond Platnumz alisema hatamani kumuona mwanae wa kike Tiffah akifanya mziki, kwa sababu ambazo nimekuwa nakujuza kila siku hapa hapa Hot Chamber. Bana Simba anaogopa kile ambacho wanaume huwa mnakifanya kwa watoto wa kike. Sasa hapa ndio utakutana na baadhi ya watu wanasema awae kwa upanga bana, anakufa kwa upanga tu. Hivi ndivyo bana, da I say noma sana bana. Niandikie ujumbe wako sasa hivi wakati nakujuza pia kile ambacho kinaendelea huko kwa Tiffah pamoja na mama yake wa kuitwa Zari the Boss Lady. Unajua pia maisha siku hizi bana, sio poa sana kupangiana ni kipi cha kufanya, yani mtu akupangie eti fanya hiki usifanye kile. Nadhani ni wakati mzuri pia kama Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikizungumza anahitaji kukifanyia kazi, akakishape mapema sasa hivi, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana yupo moto kiukweli na akifurahishwa na entertainment ambazo anazifanya mwanae Tiffah Dangote, na ndio maana imepelekea pia kutujuza kupitia Instagram yake akisema hivi, Future Entertainer ndio huyu hapa ambaye ni Tiffah Dangote. Sasa baba bana alisema yeye anatamani kumuona mwanae akijihusisha na mabiashara tu, yani hapendi muziki kwa sababu ameona vile ambavyo girls wengi wamekuwa wakipitia zile changamoto. Alafu wasanii bana, unajua kuolewa ni changamoto, kwa hiyo Diamond Platnumz bana hataki kabisa hizo mbanga, lakini ndio hivyo, maji bana fuata mkondo. Tiffah bana, hata namna ambavyo amekuwa akishare na sisi video zake akiwa na dance na nini, imekuwa ni burudani kinoma. Sema kwenye upande wa kuimba ndio bado hatujasikia, lakini pia mimi nakumbuka kuna time Diamond Platnumz alitujuza pia kwamba ataachia single ambayo amemshirikisha mwanae Tiffah Dangote. Sasa inakuwaje bro kama unaweza kumshirikisha mwanao kwenye music, mkafanya ngoma pamoja, alafu ukawa huamini eti kumwona mwanao akijihusisha na muziki wa Bongo Flava, inakuwaje kwaje? Kutokea South Africa bana, inawezekana tukashuhudia hata piano limoja tu kutoka kwa Tiffah.
Mtoto wake na Dangote itakuwa poa kina mwanaume, mimi nafikiri kwa sababu uwezo anao bana. Unajua Tiffah akitaka kufanya mziki ana shida, Analyzer yuko pale, studio kali yuko pale, directors wako pale, yani hakuna namna, hakuna ambacho kinaharibika, ni yeye tu kushindwa. Kuhusiana na majanti Boys, Diamond Platnumz alisema angalau akifanya mziki wanaume sio kesi. Sasa jamaa sijui hata kama wanahitaji kufanya huo mziki wenyewe. Hem, tusubiri labda Nasibu Abdul, maana Nilan sioni hiyo kitu. Mimi naitwa Samba ya.